Kinabii, wingu la kinabii. Sema fichua. Sema fichua. Sema fichua. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fichua. Sema fichua. Haleluya. Zidi kusimama, maana Mungu ananiambia huyu ni mtumishi wangu. Mungu ananiambia wewe ni mtumishi wake. Zidi kusimama na zidi kujichua zaidi kiroho. Na ukishaambiwa wewe ni mtumishi, unatakiwa unajisukuma peke yako, sio mpaka usubiri usetiwe au ustiwe. Ukishaambiwa ni mtumishi, wewe unajisukuma mwenyewe kufanya jambo. Kifano, unasikia msukumo, unafanya hili kanisani, nataka kufanya hiki kanisani, nataka kufanya kile kanisani. Mungu anasema wewe ni mtumishi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu dada hapa, Mungu huyo hapa. Mungu ananionyesha unasakama sana na maguvu ya giza. Yaani vile muonekano wako unaonekana na vitu ambavyo unaonyeshwa na Mungu katika ulimwengu wa roho ni vitu viwili tofauti. Mungu ananionyesha unasakama sana na nguvu ya roho. Pia ninaona nimeonyeshwa kuumwa miguu. Na Mungu amesisitiza sana kuhusu tumbo. Unaitika dada, ni ndio au hapana?
Ndio.
Unauma miguu?
Ndio.
Mungu ananiambia unasema miguu inawaka moto chini ya nyayo.
Ndio.
Mungu akaniambia tumbo lako ni kuuliza umepimwa hospitali tumbo lako.
Nimeambiwa na vidonda vya tumbo.
Tu basi.
Mara naambiwa sina kongosho, sijui.
Una kongosho, sijui una magonjwa, umepandiwa roho ya magonjwa. Ndio Mungu akasema na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba uko Baba Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba uko Baba. Dada, unanifahamu? Ushanionaga mahali au uliniambia unaumwa mahali? Sawa. Lakini Mungu ananiambia kichwa chenyewe kinakusumbua mara nyingi kuuma. Unanielewa? Pesa ingi mkononi na pia wamekutupia roho ya kukataliwa. Mahusiano yako ni ya mafarakano. Na ijulikane unaishi Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba uko. Itajulikana kipindi hiki. Na ijulikane kwamba uko Baba. Na mtaani kwenu na wajue kwamba Mungu wako, na mtaani kwenu na wajue kwamba unaye Mungu. Na ijulikane Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya. Ijulikane, na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya. Wakati mimi naendelea kuimba, lakini ninaonesha nyumbani kwenu. Wewe kwenu sio Arusha. Eh?
Ndio, sio Arusha.
Wewe ni mhamiaji Arusha.
Ndio.
Nyumbani kwenu huko ulikotoka mama anaumwa. Mama yuko wapi?
Mama amefariki.
Mama amefariki. Ndio. Na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba uko Baba Mungu. Wewe unazuia kutoka kinabii? Oh, haijulikani. Kuna wakati unakaa unalia mwenyewe. Muda mwingi wewe unalia na moyo wako umejawa na uchungu kwa sababu hauna amani ndani ya moyo. Na sauti ya Mungu inaniambia wewe mwenyewe unasema kwa nini nateseka namna hii? Kwa nini kwa mimi tu kila wakati, hamna wakati mimi nataka kama watu wengine Mungu? Unalia, unalia kila saa, kila saa unalia. Hebu achilia roho ya uchungu, endelea kulia huo uchungu utoke moyoni. Fungulia kwenye roho ya uchungu, achilia hiyo kulia. Sherebo shatarabo saya. Rikapara moshandele koya. Ripopopopo mashara boshatarabo saya. Ribobo shaya basaya bokoya. Shakatarabosa. Ribobo shara bosaya ba. Yeri kapano dia basika. Ribobo sheketana bosa. Endelea kujiachia anti. Hapo naendelea na operation. Hiyo roho ya uchungu, maana naona ananyanyasika. Sauti ya Mungu inaniambia ananyanyaswa. Anateswa.
Oh, Bwana. Nataka aliye tu uchungu uishi, maana deliverance na deliverance. Unafunguliwa kwa mahali uliko. Endelea tu kulia ili huo uchungu utoke.
Sijui jamani, naumia.
Ni kweli unaumia. Ni kweli una umivu na una uchungu mwingi sana moyoni. Ana uchungu sana moyoni. Anasema unateseka, nateswa hivi kwa sababu mimi sina wazazi, au nateswa sababu mimi sina pa kwenda. Labda ningekuwa na mama kama wengine ningekimbilia mama kwenda nikakae na mama yangu hapo nyumbani. Lakini sasa mimi nikitoka hapa naenda wapi?
Kweli, Kweli.
Naenda wapi?
Asante mtumishi.
Simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Baba, simama, oh simama, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, oh Baba, simama mwenyewe.